Hiyo vita hiyo utaiona ndogo hiyo, watu wanauana. Hiyo vita tu ya watu wawili hivi, niambie ya majority. Kwa hiyo Uislamu ukasema mtu apewe amani ndani ya moyo wake. Na angalia, ukiishi maisha ya hofu, mtihani wake ni mkubwa sana. Hivi sasa tu Mungu akuhifadhi, mnaenda kupima, umepata mchumba, unajua mimi uko sawa, lakini mnaenda kupima ukimwi. Angalia unapomeza mate kama nyoka. Vipi dokta? Kila saa, vipi dokta? Tulia, tulia. Akishaanza kukwambia sasa, brother, mfano ukikuta uko sawa utasemaje? Dokta, usizunguke sana, we niambie tu. Mimi najiamini, lakini huku roho inapiga. Afu kisha alhamdulillah. Mzima. Akosema jibu uone, unaanza kulia na kuficha uwezi. Sheikh, nishaumia. Tunakufa ufi sasa hivi. Kwa sababu tayari amani katika moyo umekosa. Hivyo basi si halali kwa Muislamu ayurawi muslim, hata kumtisha tisha mwenzie. Usimtishe kwa uchawi wala kwa vitisho. Unajua mimi nani shekhe? Ngoja bwana tukuambie, usifanye vitu kama hivyo. Hofu katika mitihani mikubwa. Kwa Uislamu unataka kumpa mtu amani katika moyo. Hebu niambieni, Wapalestina wana amani? Yaani wao wanajua kisipowaka mchana usiku, sisi ni watu wa kufa tu. Mtoto mdogo wa Palestina anahojiwa, what is your future plan? Wewe ukiwa mkubwa malengo yako ni nini? Unajua alichokijibu, asema sisi hatuwagi wakubwa, sisi tukishakuwa tunakufa. Tayari ana hofu na imani, one day yes, mimi naondoka. Hofu. Hofu. Hofu ni mbaya. Mabomu yalivurugika Mbagala kule. Mwenye mimba aliwashinda watu wasiokuwa na mimba hizo mbio zake. Kwa sababu ya nini? Hofu. Sasa maisha ya kuogopa ogopa si maisha mazuri. Angalia amani ilivyokuwa tamu. Amani ilivyokuwa tamu, isikie hivi hivi. Isikie hivi. Uislamu ukazingatia amani mtu katika viungo vyake. Mtu akitoka nyumbani mpaka kazini mpaka ofisini ahakikishiwe usalama wa viungo vyake. Leo hii ukiwa na mtoto albino mfiche ndani. Bukoba mtoto mdogo Sheikh, baba mzazi anashiriki bila hata kuchinjwa, mtoto anakatwa kiungo kimoja baada ya chengine. Maumivu kiasi gani walimsababishia yule mtoto? Imani ilikuwa haipo. Sio hivyo. Sasa hivi mnaona kwenye mitandao ya kijamii Uganda kumetrend. Kijana mmoja kadanganywa na wapiga ramli atoe kafara watoto. Kwa kaenda kwenye daycare moja, kachukua watoto wadogo wanne kawaua wote. Hivi hivi bila ya huruma. Imani imeshuka. Kwa maana nasema wapiga ramli saa nyingine wakamatwe hasa, wanasababisha mauaji na tashwishi mbaya. Kwa hiyo Uislamu unakemea kiungo cha mtu, ndio maana hairuhusiwi kumwelekezea mtu silaha. Simwambie mtu mione bunduki shika ikilia hivi, yani ubongo huna. Acha hayo mambo hayo. Ina maana hata bodaboda anaingia, mwendeshe mtu polepole, utakuja kumvunja mguu wake. Kiungo. Angalia Saudi Arabia ilivyo. Rafiki yangu mmoja sasa hivi ni marhumu, Allah amhifadhi, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia kuendesha gari. Sheikh, passport yake imepigwa mhuri mwekundu. Anasema Sheikh, nimerudishwa. Airport yangu ni Dar, nimeshushiwa Kenya. Hata nguo zangu kukusanya sijakusanya, ambia leta zitakufuata huko huko. Kanyakwa kama mwewe Saudia. Kosa dogo tu. Kagombana na Masi, akamtia ndosi ngumi, kamwaga damu kidogo. Ambia sasa ile damu ulioimwaga nikafilisiwa mshahara wangu wote. Damu thamani yake. Je, ungemkata kidole? Akaambia wewe uingii Saudia mpaka unakufa. Akaambia nashukuru shehe, nimehiji, lakini kule sirudi tena. Na kweli hajarudi mpaka kafa. Ngumi tu.
Lakini wewe huku yani unagombana na mtu na target yako lazima nimng'oe jino. Lazima nimng'oe jino. Unampiga mtoto wako, ambie nitakutia kilema wewe. Wewe unajua kuumba hata kidole wewe? Uislamu umekataza hiyo habari hiyo. Mtu apewe amani katika maumbo yake. Lakini sehemu ya nne, mtu apewe amani katika familia yake. Ndio maana ukitoka asubuhi kwenda kuswali, mwambie mkeo umefunga mlango, umefunga. Funga bana mlango bana. Kwamba lazima ukienda ukitoka nyumbani, ukienda kazini, kwamba familia yangu imebaki sehemu salama. Na mabwana, kama familia haiko salama hapa ukai. Bwana, ndivyo sisi. Ukai. Mimi nilivyoona tu ile klipu ya wa Uganda, mtu kaingia na kaua watoto. Basi nao watoto wangu wanasoma hivyo hivyo nasari. Nilienda kuangalia lile jengo mara mbili mbili, namuuliza mwalimu, hapo usalama wa watoto ukoje? Familia ndio mambo yote. Sasa wenzetu wa Palestina, wenzetu wa Sudani hawana amani juu ya familia. Yupo na hana uhakika kama familia itapona. Na mtu akikugusia familia, shekhe, amekuumiza pakubwa sana. Nilipoenda mimi Burundi kufanya dawa, kuna Wahutu na Watusi wanagombana sana. Sasa nikashangaa, hawa watu mbona vita haiishi? Hawa waasi inakuwaje? Eti mtu anatoka pale amenusurika kufa, anaenda Amerika anapata maisha, akipata pesa kama ni Mtusi anatafuta Watusi wenzie, bwana tayari nishapata pesa tukaitoe mwanga. Sasa mimi nikawauliza, jamani, sasa ushapata pesa zako huko ugaibuni, si ule bata tu mpaka ufe? Ambia we, kuna kitu ndani kimejengeka kwamba mtu alijiwa usiku akavamiwa na kabila hilo jengine, pale pale mbele ya macho yake kanyongwa baba yake, pale pale mama yake kauawa, mtoto wa kwanza kauawa, wa pili yeye ndo kapigana, sijui ndo kakatwa kisigino katoka, akakimbia kwa mguu mpaka mpakani, yani kanusurika kufa kwa sababu ndo mwanaume. Sasa ule uchungu wake maisha yote atakayoyapata hana raha mpaka akalipize kisasi. Ndio maana vita vinakuwa havikomi. Ndio maana Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam alilia masahaba akiuawa, lakini siku alipouawa ndugu yake Hamza alilia kwa sauti mpaka akasema, leteni huyo mwanaume alofanya hii kazi. Kwa hiyo Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani katika familia yake, si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Sasa wewe unapata wapi kibali? Wewe nitakutia makofi mume wako akute unalia, unampiga mke wa mtu, unampiga shemeji yako. Uislamu haujakolea. Msikitini mnaanza kuvurumishana, unamkunja mzee, unampiga wakati ni familia ya watoto wake. Si sawa, si sawa. Jambo baya tu mtu alikuwa Mtume hamkabili mtu. Na sehemu ya mwisho, mtu itakiwa pia apewe amani katika mali yake. Mali. Watu wengine wanataka machafuko yaje wapate kuiba, wapate kuvuruga. Hili si sawa. Mali ya mtu itakulilia. Sasa kukiwa hakuna amani, vyote hivi havipatikani jamani, ndivyo sivyo? Mungu aepushe. Likiwaka jambo hapa, ukuta watu wanataka kuja kuingia humu ndani. Uliona sijui ni nchi gani, sijui ilikuwa ni Kenya kwenye uchaguzi, yaani kuna shaba zinalia, wengine wapo kazini wanaingia kubeba makabati, ndio wakati wao. Si hata juzi hapa Disemba 29 bana, yaani vurugu zinaendelea, watu wanaenda kuvunja mabenki, huyu anaenda kuvunja kwa maduka, huyu anaenda ya nini haya yote haya? Kwa hiyo amani inaziba vurugu zote hizi. Ndio maana umeona hizi kamera hizi, kuna kamera moja hapa, ili utaijuaje? Inaitwa Sirata Online. Hii ni logo yao. Alafu kuna nyingine inaitwa sijui nini hapa, Swabirina Online. Umeona zina logo. Hizi zingine hazina logo, hazijulikani na hazitajwi. Sasa si hazina logo, hazitajwi. Sasa ina maana hii logo ni utambulisho, na Uislamu nao una logo yake, unaitwa amani. Umeshafahamu vizuri? Angalia logo ilivyokuwa nzuri, amani. Ina maana ukiingia ndani ya Uislamu, kinachohitajika ni kujisalimisha tu, amani tu treni.
Amani. Hata yale maamkuzi ya Kiislamu yanaashiria assalamu ala amani tu. Kwa hiyo pia tunawashangaa vijana wenye jazba kufananisha Uislamu na vurugu vurugu na vita vita. Hayo mambo hayapo, acheni hayo mambo. Mtume alikuta hivyo vita akavinyamazisha, amani na upendo ukatawala. Sasa nikwambieni, amani ikipatikana sehemu, maisha huwa matamu. Hata kama teknolojia ipo chini, hata kama kipato kipo chini, ule umaskini unakuwa una nafuu ndani yake, kwa shauri ya amani. Sasa hivi sasa mmeona vita havituhusu sisi wa Tanzania, Irani, Israeli, Marekani, lakini angalia ile athari yake, imetupata haijatupata? Huu ni mtihani, huu ndo mtihani mkubwa. Kwa hiyo tunamwomba Mungu azilinde nchi zote duniani, vita visiwepo. Na kwa kawaida, la mwisho, tutanyang'anywa hii ardhi, maanake hapa ardhini pana neema zake. Angalia tukiendesha magari tunavyoenjoy. Angalia sasa hivi tutakuja kula ubwabwa, angalia utamu wake. Angalia feni zinapopuliza, usifanye mchezo na utamu wa nyama. Unajua hapa ni mfano wa peponi, hapa ni mfano wa peponi. Yani sometime, yani una enjoy. Hebu niambie wewe, ukiwa na mke afu umempenda, mmependana, si mchezo ujue, ni neema ya hali ya juu. Angalia kiumbe usingizi, yani sometime unalala mzee, sijui peponi itakuwaje, namna kama hii raha. Kwa hiyo hii ardhi yenyewe ina neema, lakini takiwa watu wastaarabu. Majini hawana ustaarabu, walikuwa wanaishi hapa miaka 2000 kabla ya sisi, wakaanza vurugu. Fabatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mungu aliwatumia askari wanajeshi wa kimalaika, waliwafukuza wote. Sasa nyinyi hamjui kutumia kitu kizuri, hey, ondokeni. Walifukuzwa hapa majini, ndio maana wana hasadi na sisi. Si unajua wewe kiongozi alafu ukapigwa chini, imamu ukapigwa chini, akaekwa imamu mwingine, ufikiri utampenda huyu? Achukui raundi, atakufa sasa hivi. Nasikia hata kuswalisha vizuri hajui. Hiyo ni hasadi. Kwa hiyo ndio maana majini kila saa utasikia wanasema hasadi hizo za majini. So wamenyang'anywa kitu kizuri. Ndio maana malaika walisema, sasa hapa atajalu fiha man yufsidu fiha, sasa si atafanya ufisadi kama yule aliyotoka. Mwenyezi Mungu mkarimu katupigia kifua. Inni a'lamu ma la ta'lamun, watakuwa wazuri, watakuwa masharifu ndani. Mimi najua nsoyajua, hebu acheni. Tumepigiwa kifua, alafu tunaleta yale yale ya maufisadi tunaofanya, tuufanye, tunaufanya. Sasa wazee, kwa nafasi yenu, ombeni dua, vita Irani ziishe, dunia inyamaze, Sudani wasionewe, Palestini wasionewe, na dunia iwe salama, na hasa nchi yetu kuiombea amani zaidi. Lakini pia unajua Mwenyezi Mungu amesema, ametuumba sisi binadamu, faminkum mu'minun, baadhi yetu kuna waumini na wengine si waumini, kuna wastaarabu na wengine si wastaarabu, na hata fikra hizi zinafikiria vitu tofauti. Yaani ukiongea jambo katika jamii, kila mmoja atalidadavua kivyake. Kuna wengine huenda azimu wanachukua kinyume, wanaelewa vibaya. Kwa hiyo leo ukizungumzia masala ya amani, yani wanajua unaizungumzia serikali. Tena serikali ndio ilikuwa isiongee amani, sisi wanyonge ndio tuongee amani, tusomiliki upinde wala bastola. Lakini wale wamejitosheleza, wana mabomu, wana magari, lakini bado wanazungumzia ule umuhimu wa amani. Sasa sisi tusiwe huko, sisi tuzungumzie amani ili tuendelee kuswali vizuri, tuendelee kuishi vizuri, kazi zetu ziendelee vizuri, kila mmoja apambane kivyake, apate riziki yake. Au wachache wanaowaza kwamba ukiongelea amani tunazungumzia serikali au shauri yao, ni ufahamu mbovu kweli kweli, kwa sababu amani ni msingi wa kila kitu. Amani ni jambo muhimu, na hata serikali isingezungumza amani, sisi Waislamu ndo wadau wa kuizungumza amani kuliko mtu yoyote yule. Mimi nimeona Desemba 29 hapa bwana, tafikiri kuna corona hapa kwangu, wateja hawaji, dawa hizi siuzi. Mtu atapita hapo ataanzia, wananipigia simu, Mtu yupo Kigamboni, shekhe, ile dawa ndio. Unaweza ukampa boda boda, nikamwambia anapitia wapi? Basi inshallah ngoja tuwasikilizie kwanza itakuwaje. Ndio hujauza hiyo.
Umeshauza hiyo.
Ndio hujauza. Nikawa kuna baadhi ya watu nimebaki nao hapa ndani. Vijana wangu. Nendeni kwenu, ambie kunatokea huko. Mmoja akajaribu kwenda karusha rusha kichula chula, ambia shehe tutaozea humu humu ndani. Nikawa ninasema mahesabu. Sasa chakula changu cha ndani kikisha tutakula nini? Nikamwambia kikisha naanza kukutafuta nyie wenyewe, tunaanza kukulana humu ndani. Tuliomba nusra viishe. Bwana, vilivyoisha nikajua tumekwama. Eti bado kuna watu wanabwata. Nikasema kweli mtihani. Si nikafika hapo haka hapo. Nikazungumzia amani. Basi mtu mmoja sijui alikuwa ananipenda kweli, kapiga simu kwa uchungu nyumbani. Kaipokea mke wangu. Mimi kuanzia leo siswali tena. Siswali tena, Sheikh kaniudhi, nilikuwa namkubali, siswali tena. Anakuzungumzia haki, anazungumzia amani. Kuna amani gani hapa? Siswali tena. Eti kasusa kuswali kwa sababu nimeongelea amani. Sheikh ashapewa mzigo na serikali bwana, hakuna haki. Nikasema jamani, hiyo mizigo inapatikana wapi na mimi niifuatilie? Sijaipewa. Huu ni ufahamu mmoja. Basi akawa anamwambia sasa huswali kwa nini? Acha niende motoni, siswali, ashaniuzi. Nikasema hii kweli kazi. Hii shughuli na kazi. Amesusa kuswali. Kama ananipata naambia aswali bwana, asiache kuswali. So nimesema vile asiache kuswali. Sasa inshallah taala, kwa sababu sasa hivi kuna imani, tujitibie maradhi yetu. Kwanza fahamu zetu pengine haziko sawa, shauri ya majini majini. Kuna dawa za majini hizi zinaitwa sihiriyu tatu, ashikiyu, poda na buhuri. Hiyo unakunywa vizuri kuondosha nuksi. Hiyo unajifukiza kutia kinga. Haya mafuta ya kukimbiza mizuka mizuka. Ukiwa na mizigo hiyo, hizi dawa tatu hizi, inshallah utakaa vizuri sana, utakaa vizuri inshallah. Lakini pia hivi sasa majanga, maradhi ya figo. Shekhe, dawa hizi za figo ni nzuri kweli kweli hizi. Hizi dawa za figo, alkidni na akbalu na azeti mujarrab, matatizo ya figo, inshallah taala utakuwa vizuri sana. Lakini kuna matatizo hata kukimbia uwezi, mifupa, hasa kwa ajili ya uzito, uzee. Dawa hizi mbili nzuri kwa mifupa, idhama na tarakia na jawarihia. Hii unachua safi kabisa, unakaa vizuri. Lakini pia maradhi ya vidonda vya tumbo ya sampuli yoyote, tumia dawa zetu hizi tatu, Amradh Batinia, Filmeda, Majmua al-Butun. Hizi dawa hizi safi kwa ishu ya madonda ya tumbo. Hawa kina mama hawa wanavyopanga uzazi wa mpango kiajabu ajabu, hivi sasa washamsha majanga ya uvimbe katika kizazi, mpaka vimbe zile zinasababisha wanaingia periodi tu bila sababu. Mazingira ya kule hayawi masafi, janga kubwa yanawaletea kensa, ni hatari. Sasa kuondosha uvimbe ule, mayoma yale bila upasuaji, hizi dawa hizi, moja hii ya article ambayo inaondosha mpaka PID, zile harufu chafu za kule, na nyingine inaitwa Muliat Sahal, na nyingine ni vidonge hivi inaitwa Mamluatun. Dada yetu atakayetumia kwa ajili ya uvimbe akipona bila kupasua ni bora zaidi. Ni dawa baridi hizi safi kabisa. Sasa pamoja na yote, nahisi sina uhakika, nahisi lakini sina uhakika, nahisi Sudani, Palestina, pengine na Iran, kwa ile kukosa utulivu, nafikiri kina baba hawafaidi mambo yao. Mabomu yanaendelea na wewe utapiga mabomu yako ya chini chini, kwa muhali. Lakini huku kwetu kwa amani ipo, lazima tufurahie tendo. Umemweka mke ndani, lakini ndio hujiwezi. Kuna mmea unaitwa mshushu wa mbuzi. Huo mshushu wa mbuzi huo ukionekana una uchuma, una uchuma kama mchawi. Kwanza unaangalia watu picha hiyo. Ah, mzee, nimekuona, nimekuona, nimekuona na mshushu wa mbuzi. Hamna, naenda kuwapa majani hawa wanyama pia. Hamna huo mshushu wa mbuzi. Upo Tanga huo.
Changanya na pakanga na mabuti. Kwanza inakuwa ni dawa ya malaria, alafu ni dawa ya wanaume kweli kweli. Akakadawa mimi bwana, siseme uongo, hata mimi naipenda sana, lakini mimi huwa napenda kuiangalia tu, ila nikagundua busha ile ngirimavu pamoja na tezi dume inasaidia. Na ukiwa na tezi dume, yani unakuta ukikojoa mkojo hauishi, hasa usiku. Ila ukienda kukojoa unaona kama bado unataka kwenda tena. Ukiona hivi unaona kama chungu kwa mbali. Na ukiitumia hii huna haja ya kuweka kwenye friji. Nusu kikombe kutwa mara tatu, konki sana hii. Sasa ili iwe konki, unaichanganya na dawa moja hii inaitwa dhofu jinsia. Hii ina mimea 13. Ina hatari. Dhofu jinsia vitu 13. Imewekewa maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia watu walikuwa wanajua ni ishu ya Waarabu na Wasomali. Sasa hivi 70% duniani wanakunywa maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia hasa kwa wazee muhimu sana tuyanywe. Ni tiba ya kutengeneza breki ya mkojo, wale waliokosa breki ya mkojo. Na nyingine kwa ajili ya utu uzima, ukibana kidogo tu ukiwa kwenye foleni unajikuta unajiachia. Hasa kule Maka mahujaji wengi wanataabika sana sehemu hiyo. So sehemu zile zinakuwa zina foleni mamia ya watu, unakuta watu wazima mtu kishajiharibia tayari. Na wengine hasa wako pale Maka wanaamua kusali tu bila ya udhu. Anasali bila ya udhu, na hiyo si sawa. Basi nitafanyaje? Lakini wazee wa Kisomali wa Kiarabu kwa kunywa maziwa wanakuwa fiti kweli kweli, maziwa ya ngamia. Lakini maziwa ya ngamia ni muhimu hasa kwa jamii ya leo, sababu ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana. Alafu maziwa ya ngamia ili yawe dawa, pale pale ametoka kukamuliwa, wala hayajalala kwenye friji, pale pale. Alhamdulillah, Dar es Salaam tumeletewa sehemu nyingi hapo, Amana tu hapo Ilala Amana wanauza pale Wapemba. Kienda Kigamboni kule ndio usiulize, kuna ngamia kama nini tena, ule mkojo wa ngamia wenyewe akikojoa pale pale ukiunywa ni tiba ya saratani. Wengi wamejisaidia saratani ya titi, maradhi mazito kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema afala yarauna afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Watu inatakiwa wafanye tafiti kumtizama ngamia. Ngamia yule atizamwe matirio yake, ana nini ndani yake, kuna mengi. Lakini pia kuna mimea habaso, kuna vitu 13 na kila kimoja nikikitaja sana. Miongoni mwa kitu cha kawaida tu ndani yake kuna tangawizi. Tangawizi bwana ni tiba ya saratani zote. Kwa hiyo mwenye tezi dume akitumia hizi wanajisikiaga vizuri sana. Lakini pia kuna iliki ndani. Kwa maana sasa hivi iliki 40,000 kilo imepanda kweli kweli. Iliki ina tiba ya mambo mengi. Ufikiri ile chai ya asubuhi ile iliki tu, maana chai ya asubuhi inaikwa mdalasini, inaikwa mtisosi, inaikwa iliki. Ufikiri inaikwa tu vile vitu, zile ni tiba. Iliki ni tiba ya kutibu hasira na kuongeza akili na kutibu nerves, mishipa ya kichwa, kuongeza feeling sawa sawa na mpira. Kwa hiyo iliki humu haijawekwa kama kiungo tu, unakula hasa. Unakula hasa. Imewekwa vitu kama hivyo ndani yake. Sasa hizi dawa za kina baba hizi tumeweka nne. Tumeweka nne. Hii hapa inaitwa Mathna Thulatha wa Arbaa. Hii imepikwa na mafuta ya zaituni na shairi na nini na vitu vyake vingi. Hizi hapa mwanaume atakuwa sawa, lakini saa nyingine kuna jambo la aibu. Maumbile yale yanakuwa madogo, lakini tunawahi safari zetu. Kuna kajimti kanaitwa Al-Kubra. Al-Kubra hii pia mtu akipaka katika faragha zake ukawia zile safari zake, na ndio inavyotakiwa. Hizi dawa hizi inshallah taala kwa leo tumeziarifisha kwa sababu kumetulia, ndio maana tunasema. Ingekuwa kuna fujo huko nje zinalindima risasi tusingeweza. Kwa hiyo tunamwomba Mungu amani iendelee hivi hivi mpaka mataifa makubwa hayo yaache kupigana, tuendelee hivi hivi ili tupate neema.
Na ifikie stage mpaka petroli ishuke mpaka iwe 1000. Semeni amin.
Amin.
Ikiwa 1000 habari nzito. Takuwa Tanga kwa siku sijui tunaenda mara mbili mara tatu. Maana mdebwedo. Mdebwedo. Hivi sasa vibajaji msivione vinazunguka gesi. Gesi. Migari imepaki pembeni. Sasa hivi gesi. Mafuta yamekuwa ghali sana. Lakini inshallah hali itakuwa